Kusimama mbele zake na mbele za mbingu. Ninaamini ni yeye amenipa neema hii, maana amenilinda, amenitetea, kanitenga mbali na maadui zangu wanaoniwinda usiku na mchana, kanipa neema ya kukanyaga katika hekalu lake nikiwa mzima wa afya njema. Kwa lazima nimshukuru sana, lakini pia kunipa neema ya kusimama mbele za watakatifu wake, watiwa mafuta wake mlioketi hapa, lakini mbele za watumishi wenzetu wa mjengoni watakatifu. Amina, haleluya. Lakini nimshukuru Mfalme Zumaridi kwako wewe uliye kanisa. Amina, haleluya. Haujafika hapa kwa akili zako za kibinadamu, bali iko neema na nguvu iliyokufunika, iliyokuatamia, ikakupigania usiku na mchana, wewe pamoja na familia yako, wewe pamoja na ndugu zako, wewe pamoja na jamaa zako, wewe pamoja na marafiki zako. Umefika hapa ukiwa mzima kabisa wa afya njema, si kwa akili zako za kibinadamu, bali ipo nguvu ya mtawala iliyokufunika kama blanketi, iliyokufunika kama shuka, iliyokuvaa kama joho, imekulinda na imekufikisha mahali hapa. Na ndio maana ninamshukuru kwa niaba hiyo. Tumekusanyika hapa kwa sababu ya Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua. Na tumekusanyika hapa kwa sababu ya mtawala, maana ametupa neema ya kutambua uwepo wake. Amina, haleluya. Lakini ametupa neema ya kutambua uwepo wa malaika, makerubi wanaposhuka ndani ya mabodi, akili zetu zinatambua kwamba huyu si mwanadamu bali ni malaika wa vita anayenipigania usiku na mchana kupitia neema ya Mungu wangu Mfalme Zumaridi. Lakini pia ninamshukuru Mfalme Zumaridi kwa kutupa neema kubwa ya kutambua uwepo wa watumishi wenzetu wa mjengoni. Dunia haijui, ila sisi tunatambua. Amina, haleluya. Kwa hiyo hata kama wakitutumia salamu tunatambua na tunazipokea na tunazifanyia kazi, maana tumepewa neema ya kutambua uwepo wao. Amina, haleluya. Siku moja nilisema kwamba ina maana kama tunaonywa, tunaelekezwa, tunazidi kukengeuka, ipo siku sadaka ya damu ya ng'ombe haitafaa kutukomboa. Ipo siku sadaka unaitoa ya pesa haitafaa kukukomboa. Ipo siku itatakiwa sadaka ya damu yako. Yaani sadaka zote zinaweza zikadunda, kama zilivyodunda sadaka kipindi cha Agano la Tano, zilidunda sadaka za wanyama, ikabidi damu imwagike. Sadaka ikidunda, amen, utatakiwa ujitoe sadaka ikombolewe roho yako. Kwa hiyo hakikisha kwamba usipase kuwa unarudiwa rudiwa jambo. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Siku ya leo yako mambo mengi. Kwa kujenga tu, utulize ufahamu wako na akili yako kwa habari ya ibada ya leo. Ibada ya leo imebebwa pia na shukrani za maharusi wetu. Amina, haleluya. Amina, haleluya. Lazima wamshukuru Masihi. Tutaambatana nao sisi, kazi yetu tutaungana nao kusikiliza kile wanachokitamka mbele za mbingu. Amina, haleluya. Kona kuandaa, utulize ufahamu wako, utulize akili yako. Ratiba hii itakaposimama usilete usingizi, kama jinsi ambavyo nimetangulia kukuambia kwamba jambo la kuonywa usingizi tumeambiwa sana.
Wa siku inafubaa. Vinginevyo ukitaka kuitakasa hiyo nguo, ukubaliane na yote, uweke jiki. Ina maana kubwa katika ulimwengu wa kiroho. Kwa nguo ambazo zinashindikana kwenye mabaka, inawekwa jiki. Tuwe makini zaidi ya umakini. Hakuna eneo ambalo utaonekana uko makini zaidi ya umakini kama kudhibiti dhambi. Unajichunguza wewe mwenyewe, unaidhibiti. Jana nilifanya hivi na leo nimefanya hivi. Mwisho wa siku inadunda. Ikidunda haipo sadaka ya kutoa baka hiyo zaidi ya jiki tu. Tukuze Mfalme Zumaridi. Staili itakayotumika unaielewa. Na si mara ya kwanza wameanza watu. Someni vitabu tena. Ifanya ukisontwa, acha, pambana na hiyo hali, maana umepewa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Kukanyaga nyoka na nge manake nini? Kukanyaga nyoka na nge, kukanyaga dosari zinazojitokeza katika utumishi wako, kukanyaga mabaka mabaka. Hiyo ndiyo nyoka na nge. Sikimbilie maandiko tu, tunarudisha ndani. Nyoka na nge ni dhambi ambazo tumeshaonywa, zile ni nge kwetu, ukizubai na kung'ata na unaweza ukaangamia. Amina, haleluya. Utulize kabisa ufahamu wako. Tutakapokwenda kuingia katika ratiba zote zinazoendelea, fanya kwa kumaanisha, kwa kupitia jina la Zumaridi. Naomba ukae ujiandae, mwana wa mfalme, kwa habari ya ratiba hizi ambazo nimezitanguliza mbele zako. Amina, haleluya. Kwa wakati kama huu hapa, naamini mmenielewa. Naamini mmenielewa, maana nimeongea Kiswahili.
Amen.
Mmenielewa.
Mungu wa majeshi, kupitia neema hii Baba uliotukirimia wanao, uturudie wanao Baba, ili tupate kibali katikati ya ibada leo. Kenya dhambi za uongo na juu ya yote Baba, takasa kanisa lako, safisha mtawala, toa giza Baba ndani ya kanisa, safisha kanisa lako Baba, toa giza ndani ya kanisa. Mfalme Zumaridi mamlaka Bwana, ndani ya mitume wako Baba, ndani ya wanaovisi Baba, ndani ya bodyguard Baba, ndani ya wazee wa kanisa, toa giza Zumaridi, safisha Baba, takasa anga lote katika ibada leo, safisha anga katika ibada leo, takasa anga Baba ndani ya ibada ya leo Baba, safisha wanao, toa giza Baba, siku njema leo, takasa Baba kwa damu ya zamani, safisha Baba siku ya leo Baba, takasa wanao, safisha kabisa, Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, takasa Baba, tupate kibali katika ibada leo, tupate kibali za watumishi wako Baba, ondoa roho Baba. Asante mtawala, asante Bwana majeshi, asante Mungu uliyeziumba mbingu na nchi. Tunakushukuru Baba, naomba tawala katikati yetu katika yote, naomba nikuabudu katika jina la Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu wetu chini ya jua. Wote tuseme amen.
Basi tukaziachilie roho zetu kwenda kumsifu Mfalme Zumaridi. Achilia roho yako, achilia roho yako kwenda kumsifu Mfalme Zumaridi.
Bwana merudi tena, Mfalme nakushukuru, mengine sijui, ila mimi Bwana nimejua umenitendea. Bwana umerudi tena, Mfalme
Yetu ya YouTube.